Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, ni Novemba 27, ni siku ya Jumatatu. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza ya kimichezo, tukiwa kama taifa, kila mtu sura zake zimeinama chini. Sijui kwa upande wako wewe, lakini ni lazima kila Mtanzania sasa hivi tunainama kidogo, sura zetu zina huzuni kutokana na yale matokeo ambayo tumeyapata kwa weekend hii. Ijumaa mtakumbuka Yanga iliingia dimbani dhidi ya CR Belouizdad ambapo tukapokea kipigo kitakatifu kabisa cha goli 3-0. Lakini Jumamosi pia na kwenyewe tukalazimishwa kugawana point tukiwa hapa hapa nyumbani kwetu, Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo tumepumzika Jumapili. Leo Jumatatu tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza haya kimichezo ambayo yametokea kwa weekend, lakini zaidi tutakuja kuitazamia klabu ya Simba kwa kile ambacho imekuwa ikifanya kwa misimu minne mfululizo. Kwa maana hiyo basi watu wakawa wana imani kwamba Simba itaendeleza ule ubabe wake ambao umekuwa nao kwenye michuano hii, especially inapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tuko hapa basi, mimi Juste pamoja na Ray tukiwa tuko sambamba kabisa na MCHOME.
MCHOME. Ah, se.
Mongoli.
Mongoli.
Mongoli kama Mongoli.
Sisi ndo Wamongoli. Ni watu ambao tuliojitolea kuipigania timu yetu na tunashukuru Mungu, matunda yamekuwa mazuri, timu yetu inaanza kutuelewa. Kwa hiyo niwashukuru tu kwa support waliotupa mashabiki, kunielewa na
Timu imeanza kukuelewa au mashabiki wameanza kukuelewa?
mashabiki pia wametuelewa.
Aha.
Kwa wameanza kuungana na sisi kuilipiza baadhi.
Sisi ni wakina nani ukisema wameanza kuungana na sisi?
Tuko mashabiki wenye Wamongoli. Wamongoli.
Chama cha Wamongoli.
Wamongoli. Chama cha Wamongoli, na mimi nikiwa kama rais wao, rais wa Wamongoli Tanzania. So tutaendelea kupigana ni mambo wapo tu.
Wenzako ni wakina nani? Tutajie kama watatu hivi haraka haraka.
Bado tunaunda timu kwanza, haijasimama kwanza, wanatumatuma maombi kwa naangalia kwanza vigezo, wanafaa kuwa Mmongoli, kwa sababu unapokuwa Mmongoli inabidi kwanza uwe ni mzalendo, uwe una mapenzi ya kile unachokifanya. Yaani usiwe mtu ambaye unatumiwa na watu kufanya lile swala. Uwe mtu mwenye mapenzi ya dhati na timu yako, uwe una uwezo wa kusema ukweli, usiwe mnafiki. Yaani usije ukawa unaongea jambo kwa maslahi ya mtu. Hiyo ndo maana halisi ya Umongoli.
Ya Mongoli.
Yeah.
Wewe ni kupiga pale ambapo kuna mshono.
Ya, unapoona kwamba jambo haliendi sawa, uwe una uwezo wa kuongea. No matter umekutana na nani, uko na nani, umeonana na nani au uko wapi, unasema. Kwa sababu
Uko proud na kitu ambacho umekiachieve mpaka sasa au ambacho umekuwa ukikifanya?
ya, kitu kizuri sana. Kitu kizuri kinanipa amani. Unajua kinachoendelea sasa hivi, kama usipokuwa na uwezo wa kuongea, ina maana moyo wako utahifadhi mambo mengi yanaweza kupelekea wewe hata kupata magonjwa mbalimbali. Kwa sababu matatizo ya timu yangu ni mengi. Sasa ukiwa kila tatizo unameza, ili unameza, ili usemi, pressure inakuandama.
Kwa hiyo yani watu wasikuchukulie vibaya, ni wewe tu kuilinda afya yako.
Kwanza pia na kutetea maslahi ya timu yangu. Kwanza stress sipendi kuhifadhi vitu kwenye moyo wangu. Na pia mimi ni mpiganaji wa timu yangu. Yeah. Ingawa kwamba wale ambao wako kwenye nafasi zao wanakuwa wanaona kama tunawaharibia chakula chao. Yeah, unajua
Au kwa ambao wako management sasa huko.
wanaona kwamba mbona vijana kama wanaamsha waliolala. Lakini sio kweli, Watanzania wengi sasa hivi wanajua mpira. Watanzania wengi kinachoendelea wanakiona. Especially football ni mchezo wa wazi. Kila mmoja anaona kinachoendelea.
Kwa hiyo inahitaji kutumia nguvu kubwa sana.
Hahitaji kutumia nguvu. Mimi sasa hivi nikienda kwa Mkapa hata interview sifanyi tena. Nakaa tu pembeni naangalia. Watu wanapambana huko mbele.
Wewe shuhudia mwenyewe.
Jiangalilia zangu tu.
Sawa bwana, sisi tuna mengi sana ya kuzungumza leo hii, na kama vile ambavyo unamuona MCHOME yuko hapa ndani, basi leo hii tutakuwa na gia moja tu, lakini tukiangazia pia ni nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya kimichezo, na nitakuwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Moja kwa moja basi tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza. Yes, tunaipull gia yetu ya kwanza tukiwa tuko sambamba kabisa na PMBet, ambapo promotion ya Royal Sports msimu mpya kabisa umeanza. Na kwa kusema hivyo basi, hii promotion tunafahamu huko nyuma kwa msimu uliopita ilikuwa kila wiki zinatoka pikipiki, lakini kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili mpaka wa tano walikuwa wakiondoka na simu, na mshindi wa sita mpaka wa 100 Walikuwa wakiondoka na pesa. Sasa hivi imekuja kivingine, imekuja kitofauti. Mshindi wa kwanza ataondoka na pikipiki, na kwa sababu simu zilikuwa nyingi sana kwa msimu uliopita na karibu kila mtu sasa hivi amepata simu mpya kabisa ya mkononi nzuri kabisa. Kwa hiyo basi sasa hivi tunachofanya kuanzia mshindi wa pili mpaka 100 ni anaondoka na pesa. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua kuendelea kubashiri kupitia PMBet, kutengeneza mkeka wako ulionyooka kupitia PMBet, alafu alama zinakusanywa kila wiki. Nikimesema kila wiki ina maana una uwezo kubashiri kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine. Alafu zile points zote ambazo umezivuna kwenye mikeka yako kwa wiki nzima, hiyo ndio ambayo itahesabiwa, na kwenye leaderboard pale basi tunaangalia mwenye points nyingi ndio anakuwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa 100. Kwa hiyo wewe tu ni kuamua. Basi tuko na MCHOME hapa eh?
Tupo.
Kwanza nikupe hongera au nikupe pole kwa matokeo yale ambayo mmeyapata?
Yale matokeo bana inabidi utupe pole kwa sababu sio matokeo mazuri, na ukizingatia ni home advantage, kwa hiyo ni hasara tumeipata.
Nikupe pole.
Unajua kwenye hatua ya makundi timu nyingi inayojihakikishia ushindi wa kwenda robo finali ni ile inayoshinda mechi zake za nyumbani. Ina maana kama ushindi mechi za nyumbani, yani advantage ya kwenda robo ni ndogo sana. Kwa hiyo kwenye hilo kiukweli una deserve kunipa pole.
Yeah.
Nipe pole na nitaipokea kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya Simba walioumizwa.
Basi pole.
Kwa hiyo tulioumizwa na matokeo.
Mlioumizwa sio walioumizwa. Au hujaumizwa? Mbona kama umejitetea? Mbona umejitetea? Eti walioumizwa.
Nimeumia, matokeo yanauma.
Yeye yuko hapa alafu kaambia walioumizwa.
Mimi niko mimi niko hapa kuwawakilisha kwa wale ambao wako nyumbani walioumizwa, mimi nawapokelea pole yao, nitawapelekea.
Utawapelekea mkashie maumivu.
Kwamba jamani nilikuwa PM wameniambia pole, kwa hiyo pole kwa ajili yenu.
MCHOME, hivi ulikuwa surprise na vile Simba ilicheza dhidi ya ASEC Mimosas? Yaani kuna kitu ambacho kikushangaza kwamba unashtuka. Kuna kipi kilichokushtua?
Kilichonishangaza kwenye ile mechi ya juzi ni upangaji wa kikosi ulivyopangwa, lakini matokeo hayakunishangaza kwa sababu
Upangaji wa kikosi.
Uliwachungulia.
upangaji wa kikosi, lakini matokeo ulikuwa ni mwendelezo.
Okay.
Yaani matokeo tuliyopata Simba ni kama series, part 1, part 2, part 3.
Yaani yakuwa matokeo ya kushangaza.
Na bado yani tumeanza tumepigwa 5, ushaelewa, tukaja tukasuluhu. Kwa hiyo ile ni series inaendelea. I don't know series ile itaishia wapi, lakini ile bado ni series.
Ukisema kikosi ndo kilikushangaza, ni sehemu gani hasa ambayo ilikushangaza?
Wachezaji walikuwa naweza kusema ni wale wale, lakini walibadilishiwa majukumu.
Okay.
Shora beki akaja kuwa kiungo, kiungo akaja kuwa namba 10. Kwa ile kitu namba 10 akaja kuwa winga, winga akaja kuwa namba 9. Yaani ilikuwa ni mvurugano. Kwa hiyo nikashindwa kuelewa kwamba hichi kikosi, maana tulitangaziwa kocha siku moja kabla. Ndo mawazo yake haya. Ina maana nisikilize. Ina maana kabla ya kocha kutangazwa alikuwa anaonyeshwa video kwamba video za wachezaji wako ni hawa. Kwa akaiangalia akasema ngoma huyu, huyu ngoma huyu. Kwanza apake bleach awe kama Pacome. Alafu mumpandishe namba ya Pacome, ataua. Unamwona huyu Chemaloni huyu? Huyu Chemaloni ni Khalid Aucho mtupu. Mpandisheni pale mbele, ataua. Unaelewa? Kwa kama ni mawazo ya kocha ndo alifanya hayo, mtihani bado unaendelea.
Okay.
Unahisi wewe yani ungekuwa ni Benchika, umewatizama Simba walivyocheza ile mechi, kitu cha kwanza ambacho kinakuja kichwani ni kipi? Kwamba hawa ndo wachezaji ndo wanavyocheza na nimewaona. Yaani kitu gani sasa hivi unahisi kinazunguka kwenye kichwa cha Benchika? Unahisi anahisi amefanya makosa kuja klabu ya Simba au ni kwamba ni challenge kubwa ambayo anahitaji kuiovercome?
Ile challenge ya Simba kwa wachezaji tulionao, kwa yule kocha haiwezi. Yaani challenge ya Simba. Na nadhani kwenye labda kwenye mikataba kutoka kuna makubaliano ya kumsajilia wachezaji anaowataka. Hii kitu lazima iwepo. Hakuna kocha ambaye anaweza akakubali kuingia kwenye ule mfumo wa wale wachezaji akaibika. Hakuna kocha ambaye anakubali kushusha CV yake. Kwa mimi naamini kabisa kutoka kuna makubaliano ya kocha na management wameingia kunako wachezaji. Ndugu yangu, wale wachezaji wa Simba hatua iliyofika, atoke kocha mbinguni aje malaika pale ashushwe kwamba mimi ni malaika nimetoka mbinguni, nipeni hii timu, anafeli na atarudishwa kwa Mungu majibu. Wale wachezaji wamechoka. Yaani iko hivi, wale wachezaji wetu wamechoka, hawana morali, hawana fitness level, hawajitumi, yaani wamechoka dakika ya kwanza hadi ya 90.
Hamna ambao unahisi kabisa wanaweza kasalia.
Mwenye afadhali pale Simba ni mchezaji mmoja tu, Kibu Dennis.
Katika
Yani umesema wachezaji hawana morali, hawana wamechoka, hawana fitness level kwa hao wachezaji.
Fitness level.
Sasa sidhani kama hili linakuwa ni tatizo direct la wachezaji, kwa sababu mchezaji ili awe na morali ni anatakiwa aandaliwe. Unamwandaa vipi mentality yake anavyoenda kucheza, unamwandaa vipi anapokuwa mazoezini, unamtrain vipi mentality yake kwamba mimi natakiwa kushinda. Fitness yake, ndio maana kuna kocha fitness, yeye ndo anatakiwa muangalie mchezaji ni nini unatakiwa ufanye sasa hivi, unatakiwa ule nini, unatakiwa ulale saa ngapi, unatakiwa upumzikeje, ili kuhakikisha unapoenda kuingia kwenye mechi unakuwa uko fit. Sasa uone kama tunakuwa tunawaonea sasa kwa kuzungumza hilo.
Unajua iko hivi, wale wachezaji wa Simba naweza nikasema, kwa nini nasema kwamba wamechoka, fitness level yao iko chini. Unajua hata kama aje mwalimu wa kiungo akufundishe, kama we moyo wako hauko tayari kufundishika haiwezekani. Unanielewa? Kibu Dennis anafanya mazoezi sawa na wale. Mwalimu wa viungo ni yule yule. Kwa nini yeye uwanjani anakuwa na fitness level kubwa kuliko wengine? Anajituma. Ushanielewa? Wale wachezaji wanaocheza kwenye Simba washapata kila kitu. Mimi nikiangalia leo hii Mohamed Hussein ana nini amekikosa? Haya, ukiangalia Chama, ukimwangalia Miquissone, ukimwangalia Saido, yani ni wachezaji ambao washafanya mabalaa mengi. Hadi shafikia moment washasifiwa. Hamna mtu ashasifiwa nchi kama Chama. Hamna mtu aliyesifiwa nchi kama John Bocco. Yaani Mohamed Hussein, Shomari Kapombe wale, ukija hapa kati wakina Mzamiru washasifiwa sana. Kwa hiyo inafikia moment washachoka zile sifa, wanaona kawaida. Ukimwambia leo labda leo Mzamiru anakichafua ni kawaida, ashazoea sifa. So mi nasema wachezaji wetu wale jamaa morali imeshuka. Na tulizoea timu yetu ya Simba kwamba inapokuja kwenye michuano huaga kuna zile bonus. Utasikia mtu fulani amejitokeza ametoa milioni 500. Mimi kampuni fulani, mimi nitatoa labda milioni 50. Hizo sasa hivi hakuna.
Hakuna.
Ushanielewa? Kuna tetesi zilitokeza kwamba wachezaji hata posho hamna sasa hivi. Unanielewa? So morali lazima iwe down ya wachezaji. Na hizi lawama wengi wetu tunazipeleka katika uongozi kwamba uongozi haufanyi majukumu yake ipasavyo, kwa sababu kama ingekuwa wanafanya majukumu ipasavyo kwa hichi kinachoendelea wangekuwa washajitokeza na kuzungumza.
Okay.
By the way, nafikiri sehemu ya fitness kidogo naweza nikaelewa kwamba inawezekana ikawa ni jukumu la kocha, lakini sehemu ya self motivation, ni wewe kuwa motivated au kuhisi unataka nini. Jukumu mama la mchezaji unapofika uwanjani, hata kocha hahitaji kukuambia wewe unatakiwa ukatoe 110. Unapovaa jezi ya timu yoyote, unapofika uwanjani hakikisha unatoa 110. Kwa nafikiri sehemu pekee, kivuli pekee ambacho anaweza kujificha labda ni kocha wa fitness, lakini sijui morali ni unatakiwa uwe self motivated.
Kwenye fitness. Lakini unajua football una deal na emotions pia, eh? Alafu binadamu sisi tunatofautiana.
Ndio.
Wapo watu ambao kuathirika kwao kwa kifikra, kwenye hisia ni warahisi sana.
Ndio. Kwa hiyo
Alafu sisi especially unapo deal na vilabu vikubwa vyenye watu wenye miemko tofauti tofauti.
Justa unataka kuniambia katika wachezaji 25 ambaye yuko tofauti pale ni Kibu Dennis.
Sasa ngoja nikuonyeshe mfano.
Mimi ndo nimesema hivyo.
Ngoja nikuonyeshe mfano. Niligusia pia mnakumbuka kipindi ambacho Robertinho anakuja Simba? Mnakumbuka hali aliyokuwa nayo Kibu? Mnakumbuka performance ambayo alikuwa anaitoa Kibu kwenye Simba mpaka watu walikuwa wanamrushia maneno? Kibu ilikuwa kila kiingia lazima haribu. Kutokana na nini? Mentality yake imeshaharibika. Akikaa hivi akikaa hivi watu wanamsema.
Justa,
Alivyokuja Robertinho, Robertinho ndo kaja kubadilisha. Yaani watu alikuwa akiingia mwanzoni vile, watu wanasema unamuingiza Kibu, tumefungwa. Sijui nini, Kibu anafanya nini?
unahisi katika vikao vya katika pre-match analysis kabla ya mechi haijachezwa, unahisi Kadena na Matola waambie jamani, nendeni mkacheze vizuri, nyinyi ni wachezaji vizuri, unahisi hawaambie hayo maneno?
Wanawaambia.
Sasa kwa nini hatuendi kuyaona uwanjani?
Hapo sasa ndo tujiulize maswali.
Ndio maana nakwambia, yani kuhusiana yani hizo self motivation na performance ya mchezaji, hiyo ni minimum requirement ya kocha yoyote anapofika uwanjani.
Hapo ndo sio kwa sababu
Inawezekana akawa hajaandaa game plan, lakini kukwambia hakikisha ukifika uwanjani, tukifungwa tufungwe kwamba tumefungwa kimbinu, lakini kwamba umefungwa kisa umeshindwa kujog, sehemu ya kukimbia ya kusprint, una jog unatembea hivi, hiyo yani hiyo sio
Waona.
Yaani mimi kuna kitu kingine kinanichanganya.
motivation, hiyo ni wewe mwenyewe umeamua kwamba mimi nacheza hivi.
Hivi wachezaji wa Simba wanakaa sehemu moja?
Kambi unamaanisha?
Yani wanalala pamoja, wanaamka au wako separated?
Wanakaa pamoja.
Hapana, siku wengine wanakaa huku sio Mikocheni, wengine Mbezi Beach.
Sasa hiyo si kama timu haipo kambi, ndio kila mtu anakaa kwake.
No, watu wengi wanatokea. Mimi naonaga wachezaji wengi wakienda hata kwenye mazoezi kila mmoja na wanatoka sehemu tofauti tofauti. Kuna uwezekano mkubwa nahisi hao wachezaji watakuwa wanakaa manyumbani.
Hawakai kwenye kambi.
Hawakai yani hawakai sehemu moja ambayo wanaweza kukusanya, yani mnalala pamoja, mnaamka, mnaenda kwenye mazoezi, mnarudi mnalala pamoja. Yaani nahisi kutokuwa kuna wanakaa sehemu tofauti tofauti. Unajua kuna kipindi ilifikiaga Che Malone alipataga ajali kama mna kumbukumbu nzuri eh. Alikuwa anatokea nyumbani kwake. Alikuwa atokei kwenye kambi. Mimi sijawahi kusikia yani
Kambi MCHOME, kambi zinaandaliwa kabla ya mechi.
Kambi inaendelea.
Mbona hata vilabu vingine vya huko manje, sio kwamba wote wanakaa pamoja na wanakaa hoteli.
Yaani sio kwamba siku zote mnakaa.
unajua kwa hatua tuliofikia Simba na wachezaji wetu, sawa, kama mimi ningekuwa kiongozi, hakuna mchezaji ambaye angeruhusiwa kutoka nje. Wote wangekaa sehemu hii moja.
Ili
Fitness ipande, saa nyingine inashushwa fitness na vitu vingi. Unajua inawezekana mwalimu wa viungo anatimiza majukumu yake ipasavyo, lakini mchezaji ukitoka pale jioni uko kidimbwi, mchezaji ukitoka pale jioni uko baa, mchezaji.
Sasa kuna kamati ya maadili.
Kamati ya maadili unamwekeaje maadili mtu anakaa kwake?
Sasa kamati ya maadili ni kwenye contract ya mchezaji Mchome.
Aya, sikiliza nikwambie, nisikilize nikwambie, mimi nakaa na mlinzi wangu ambao wewe umemleta, si ndio? Labda yule komando. Bana sikiliza, komando si unataka hela? Mimi naenda labda Serena Hotel. Na wale watu wa Serena sitaki kamera. Unanielewa vizuri? Unachukuliwa unaenda kukaa VIP, unakula raha zako, ukirudi 30,000 kwa mlinzi, 50,000 laki, unarudi unaendelea na harakati zingine. Kuna vitu vingi ambavyo vinashusha fitness ya wachezaji. Mimi kama ningekuwa na mamlaka, hawa wachezaji tungekodi hoteli, tungekodi gesti, wote wakakaa sehemu moja, wanalindwa.
Hauhisi kwamba hivyo unawanyima watu kuonana na familia zao?
Unawanyima uhuru.
Unajua watu wanakuwa kama wako shule, yani ni kama wako jela.
Kwa kinachoendelea sasa hivi, uhuru unampaje mchezaji afanye anachojisikia?
Vilabu vingine havijafanya hivyo na vinafanya vizuri.
Kwa sababu nisikilize, hakuna timu ambayo ina uchungu wa matokeo. Tunafanya hata wenyewe wataona situation, hawataona kama wanabanwa. Kwa sababu timu yangu dakika 45 za kwanza wanakaa hueni. Kuanzia kipindi cha pili upepo unakata, wachezaji wanatembea uwanjani.
MCHOME, timu gani hapa duniani unahisi inafanya vizuri, yani ukijumuisha Tanzania na nchi zingine?
Yanga.
Kwa nje ya Yanga, nje ya Yanga,
Hajataka hata usubiri.
Yaani sijataka uhangaike.
Yaani hajataka hata
Yanga.
nje ya Yanga,
uhangaike.
Yanga wanakaa wapi?
nje ya Yanga wanakaa Avic.
Ya ngoja kwanza.
Yanga wanakaa Avic.
Avic wote au mmoja mmoja?
Ndio. Wote.
Kwa pamoja wako Avic Town.
Ndio. Ndio.
Hawana yani si wewe kambi ya Simba unaijua?
Sio siku zote, ambapo sio siku zote. Si wakiwepo tu Bunju.
Wanakaa wapi?
Bunju. Kwa karibia na mchezo wanakaa Bunju,
Si uwanjani pale? Uwanjani. Kambi yao iko wapi?
Kuna vihostel.
Yanga si unajua iko hostel iko wapi?
Kuna vihostel.
Bwana wanakaa hostel
Mchome, ngoja
Ngoja, hostel iko wapi?
bwana, ipo huko.
Mchome, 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 Mchome,
Mimi sina mimi sibishani, tunaeleweshana. Wewe unajua hostel ya Simba iko wapi?
Hapana, sifahamu.
Mchome.
Hostel ya Yanga unaijua?
Wengi wanakaa Avic.
Avic.
Wanakaa, yani mwenyewe unaamini wachezaji wanakaa wapi?
Avic.
Azam wanakaa wapi hostel yao?
Si pale Chamazi. Si ziko pale hostel.
Wanakaa siku zote. Wanakaa pale.
Yale ndio makazi yao. Yaani hayo mambo mengine, nisikilize, hayo mambo mengine.
Wanakaa pale siku zote. Kusema wakae sehemu yote siku moja ni kitu ambacho hakiwezekani.
Azam hosteli zao ziko Chamazi. Ina maana ukitaka mchezaji wa Azam leo hii unamkuta wapi? Chamazi.
Ndio maana
Ana uwezo wa kuamka sana na usiku akafanya mazoezi akarudi kulala.
Sasa utofauti unakuja huko hapa. Umeona kwa mfano Yanga. Yanga wako pale Avic kwa sababu wanapolala na viwanja viko pale pale eneo hili moja, lakini Simba wanapolala na kiwanja kilipo ni sehemu mbili tofauti, sehemu ambapo ngoja sasa nikwambie, sisi mchezaji tutamuhitaji wapi?
Avic Town. Wanalala wapi? Wanalala wapi?
Uwanjani. Hatuwezi tukamfuata sehemu anapolala. Yaani let's say mimi hapa nahitaji kukutana na mchezaji, nitaenda kwenye kiwanja cha mazoezi nitakutana naye. Siwezi nikaenda kumfuata kambini anapolala, kufanya nini?
Sasa ngoja yaani iko hivi.
Hapo ndo ugumu unapokuja. Ndio maana sisi unakuta kufahamu sijui na alapi sijui nini hostel zao ziko wapi, inakuwa sio kitu cha rahisi haraka haraka, kwa sababu kuwekwa public inakuwa haina mantiki, kwa sababu sisi tunakutana nao uwanjani. Ndio maana ukienda nao uwanjani unawakuta pale.
Mchome, yani kuiweka timu ikae pamoja muda wote haikugarantii kwamba utapata fitness level ya wachezaji wote.
Kwamba utaenda kupata matokeo.
Yaani iko hivi.
Vilabu vikubwa vyote duniani, unahisi Manchester City pale wanakaa hostel moja.
Mi kiukweli mi habari za Manchester City, habari si za Arsenal, za Liver.
Timu gani tu?
Mimi nazungumzia timu yangu ya Simba ambayo fitness level iko chini.
Na hapa nyumbani.
Nini morali iko chini.
Yaani unahisi kigezo pekee cha kufanya fitness iwe chini ni kutokukaa pamoja.
Wachezaji wanaingia wamechoka. Kuna mshabiki mmoja, ngoja nikupe mfano, alikuwaga anipendi mwanzoni.
Kutokukaa pamoja.
Alikuwaga anipinga sana, anaitwa GB 64. Baada ya mechi alisema wachezaji wanaingia uwanjani kama wanatoka guest. Uliona ile? Wewe umeelewa nini pale? Yaani pale na yule amejibana, hakutaka wamechoka.
Wamechoka.
Sasa iko hivi, kama wanachoka, umeelewa? Wanalala wapi? Hatujui. Mimi si mpaka hii unatokea nisikilize, mimi sijui mchezaji wa Simba anapolala.
Inatokea kuchoka.
Namuona uwanjani, namuona amechoka. Hisia zangu mimi zinakujaje? Kwa kama management walipaswa waandae sehemu hii, wawafungie mwezi mzima.
Mchome. Mchome.
Kwa hiyo hilo ndo nahisi itakuwa solution.
Wale viongozi wa Simba sio wakorofi. Tunapambana kwanza na tatizo la fitness. Kwa hivyo unajua wanawake wanaua eh? Au jichi kitu. Nguvu humu miguuni wachezaji wanachoka. Mwanamke anataka kuua nguvu.
Mchome. Mchome.
Mabondia wakiwa wanaenda kupigana, nakupa mfano. Bondia akiwa anaenda kupigana mwezi labda usi wa 11 anapambana mwezi wa 3, haruhusiwi kukutana na mwanamke hadi siku ya pambano. Kwa nini? Analinda nguvu yake. Ina maana sisi tutakuwa tunalalamika wachezaji fitness level iko chini, wachezaji hawajitumi, wachezaji wanachoka sana, wanalala wapi? Sawa, anapolala nyumbani anakula nini? Kuna daktari wa chakula kule nyumbani anakolala. Unaweza kushangaa pale wachezaji wa Simba uzito umeongezeka. Kwa sababu gani? Anapokaa kuna daktari. Yaani Simba ina uwezo wa kumpa kila mchezaji daktari wa kumpangia menu kwamba wewe leo ula hivi, ule hivi, ule hivi. Lakini ukiwa kambini wote kwa pamoja, sawa, kuna vitu vingi unavicontrol kwamba chakula cha wachezaji, mchezaji alale saa ngapi, aamke saa ngapi, afanye mazoezi saa ngapi, ushanielewa vizuri. Lakini wewe ukisema kwamba huyu anakaa Mbezi Beach, huyu anakaa Mikocheni, huyu anakaa sehemu fulani, wewe unajua analala saa ngapi? Haya, tunakutana kwenye mechi, si ndio? Si ndio hivyo kwamba tunaingia kambini mechini labda siku 3 kabla. Hiyo fitness unaweza kuitengeneza kwa siku 3.
Nikuulize swali.
Uliza, uliza, uliza.
Unadhani kwa nini hilo linashindikana Simba?
Uongozi ulio madarakani mbovu, hauzingatii vitu vya msingi.
Okay.
Ushaelewa vizuri? Unajua Yanga hivyo
Hauzingatii vitu vya msingi kwa sababu viongozi hawajui mpira, yani hawajui nini ambacho kinahitajika sasa hivi kwenye timu, au ni kwa nini?
unajua iko hivi, unajua kila mmoja anaingia kwenye jambo lake kwa malengo yake binafsi. Inategemea huyu ameingia pale kwa malengo gani, kuiendeleza timu, kufaidisha mambo yake, au kuna mambo. Unajua ukiwa pale, ukiwa kiongozi wa kitu fulani, huenda kuna jambo lako lilikuwa linakwama kwama, lakini kupitia pale linaenda kwa sababu wewe si fulani. Ushanielewa? Kwa hiyo inategemea ameenda pale kwa malengo gani. Lakini kwa kiongozi aliyeenda kuendeleza mpira, kuipigania timu, unanielewa vizuri, hawezi kuruhusu ule utumbo unaoendelea.
Okay.
Engineer mfano, mimi napenda kumchukulia ule mfano kwa sababu ndio mtu ninayemjua, ninayemuona. Sio kuchukulia Pep Guardiola huko mimi simuoni. Ushanielewa? Kwenye mechi ya Al Merrikh alisema kabisa kule Rwanda, atakayecheza chini ya kiwango Januari sio mbali. Unanielewa? Katika akili ya mchezaji anaelewa kabisa kwamba mimi hapa uwanjani nikicheza chini ya kiwango Januari sio mbali.
Sio mbali.
Sasa mimi nachokimaanisha nini? Kwa nini sisi Simba viongozi wetu hawako hivyo? Hawawalipi wenyewe mshahara. Viongozi ndio wanalipa wachezaji mshahara. Kwa nini wanashindwa kuwakolomea? Tumeanza hili sakata lini? Simba klabu bingwa hajawahi kushinda mechi hata moja msimu huu. Hatujashinda mechi zote suluhu.
Hadi African Football League pia hamjashinda.
Hatujashinda tena, umeelewa? Lakini hakuna kiongozi aliyewahi kutoka. Nani ametoka? Ukiangalia wanaoposti sasa wachezaji sisi
Si wametoka jana wachezaji.
Viongozi huwa wanaposti tu caption labda kwenye Instagram zao, huwa wanapost wanaandika.
sasa unaona kiongozi tukio utoke. Bado sikilizeni wana Simba hivi hivi hivi. Simba ameweka mzunguko 3000, viti vyeupe. Haya, jana naingia kwenye peji yetu ya Instagram namuona Kibu Dennis wanatugombanisha mashabiki na Kibu Dennis. Hujasoma comment. Comment ni matusi bado. Anaenda kutukana Kibu Dennis, anakosa gani?
Anakosa.
Kosa la viongozi wanambebesha mzigo nani?
Kibu.
Kibu. Watoke. Kwani wenyewe si viongozi wanaogopa nini? Mangungu atoke. Kipindi sisi wa Mongoli tunasema timu inacheza vibaya, alisema hivi nawajua. Tawachapa fimbo. Wakaandaa na watu watembea na bakora, hamkuziona zile? Wale waliandaliwa na wale watu katazi sisi tusifanyaje?
Msiongee.
Hawatoki, hawatoki.
Mchome, unahisi njia gani sasa sahihi ni ya kuwatoa Simba hapa walipo kuelekea nchi ya hadi wanapeleka?
Cha kwanza waandae kambi maalum. Wachezaji wote wakae sehemu moja. Cha kwanza waangaliwe wanakula nini, wanalala saa ngapi. Unajua kuna wachezaji wanacheza PS hadi saa 11.
Avic pia kuna wachezaji wanacheza pia.
Haya hapo.
It's okay, lakini wako sehemu moja na wanachokifanya kinaonekana. Unaelewa vizuri? Yanga hata labda leo hii walienda kule nani kule Belouizdad wamekula chuma tatu. Umeona kuna mshabiki amelalamika? Kwa sababu sio tabia yao. Yanga hana series hiyo ya kufungwa. Hana series hiyo. Ni mtu wa kushinda back to back. Hata kiongozi akisema jamani tulieni, haya matokeo tumeyapokea na mechi za Afrika ndo zilivyo, tuko mtu akikaa chini anaelewa kwamba hata kama kafungwa mpira akacheza. Sisi tumefungwa au tumesuluhu, tumecheza mpira gani? Ile tuliocheza nayo sisi sio timu, ile ni academy. Hivi unanielewa vizuri?
Ndio.
ASEC Mimosas, wewe unaamini ni academy? Ile ni timu?
Ni timu ndio.
Ile ni academy, nisikilize, ni timu inayoundwa na vijana wa academy.
Ni timu japo, lakini ni timu.
Inayoundwa na vijana wa academy.
Lakini ni
ASEC Mimosas sio timu, kile ni chuo cha mpira. Kwa Simba tumesuluhu na vijana wa academy ya ASEC. Ile sio timu. Wale vijana waliopo pale msimu ujao unaweza usiwakute. Wote wameuzwa, wameondoka. Wachezaji 7. Haya wanakutana na ASEC Mimosas iliyo full sasa. Key master ndani yao yao. Haya kuna yule aliyeumia wa Simba ambaye ana madonda hayajulikani ametoka wapi.
klabu.
Ndani. Pacome ndani. So tungepigwa mnara pale mwingine. Vijana hawajulikani, hawana hata majina. Tunasuluhu nao vijana watoto wadogo wale. Wanampa mwili Baleke, Baleke anaanguka. Bodi lote lile. Anapewa mwili chali. Refa nini? Cheza mpira. Simba tumesuluhu na vijana wa academy, so timu ile.
Aha, hicho cha kwanza so umekizungumza cha kwenda kubadilishwa. Kingine?
Cha kwanza waweke kambi sehemu moja, wachezaji wakae sehemu moja, waangaliwe, wachunguzwe.
Waweke kama
Shida ni nini? Mbona fitness level yao imeshuka? Kama ni wakina mama wawaambie bana punguzeni. Punguzeni misondo. Misondo punguzeni. Piganeni timu. Cha pili waangalie kuna mchezaji ana malalamiko. So ile kuwaita pamoja, mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Unaongea na mchezaji mmoja mmoja. Bana wewe una shida gani? Mbona fitness level yako iko hivi? Mbona unacheza hivi na hivi? Kiongozi mimi na shida na hii na hii na hii. Okay, zinanotiwa, zinaenda kutatuliwa.
Unaamini hilo linaweza likawa linaendelea kwenye kikosi cha Simba?
Hey, watu wana matatizo wale.
Kama
Wale wachezaji wana shida kwa sababu gani? Haiwezekani Simba zaidi ya mechi zote tunacheza sisi ni watu wa kusuluhu, wachezaji hawafungi.
Chama amesema hakuna shida yoyote.
Yeye kwake na wengine hawana shida.
Kama kuna mchezaji ambaye
Kasema akakalify kwamba amesema wachezaji hawana shida na viongozi wala hamna mwakilishi.
Kwa Chama, yani kwa hivi nisikilize nikwambie.
Hawezi akaongea, hawezi wachezaji wote wakatoka mbele ya mic kila mtu akawa anaongea.
So mbele ya mic, yani hapa tunazungumzia management nini ifanye, si ndio umeniuliza? Wakae na mchezaji mmoja mmoja.
Sawa, MCHOME, mimi naamini mpaka wewe kuongea hivyo kuna kitu pengine unakifahamu ambacho kinaendelea, kama si kwa mchezaji mmoja, wawili au watatu, ambacho hiki unaamini hiki ndio maana kinampelekea huyu asiperform. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kama yupo mchezaji au wachezaji ambao wanafahamu kuna vitu ambavyo vinaendelea vikapelekea performance yao kuwa chini.
Si ndio hicho nilichokwambia kwamba wachezaji kwanza, yani cha kwanza mimi ninachokiona wachezaji kwanza hawakai sehemu moja.
Yaani twende direct.
Alafu cha pili wachezaji umri umeenda sana.
Aha.
Age.
Kwa muda wa fagio.
Age go.
Januari fagio.
Age. Yani pale kikosi cha Simba wakisema mchezaji mwenye umri wa miaka 30 hahitajiki. Hem, niambie ni wangapi wataachwa pale? Simba first 11 yote. So
Amna bwana. Manula hajafika bado. Kibu ana mingapi sasa hivi?
Kibu 28.
Kibu bado hajafika.
Kibu ni sawa. Kibu hata angekuwa na 40 angebaki.
Shefondo hajafika tu.
Yaani
Wako wengi.
Na alinafikiri aliyefika ni Chama, Saido, huyu nani?
nisikize kwambie.
Shomari.
Ngoma anaenda kutimiza soon enough, Shomari, Zimbwe, watano first 11.
Hivyo. Yeah.
Mzamiru ana 29.
Yaani nisikize nikwambie kitu. Unaona mimi hapo ukiniuliza na miaka mingapi? Yaani naweza kukupa cheti mimi na miaka 21 au 19. Cheti changu kile.
Wewe hapo.
Cheti kiza kasoma mimi na miaka 18. Kwani shida ni nini? Wewe unanijua mimi?
Chome nikiangalia hapa 18 hapa.
Sasa hao wachezaji unaosema hawajafika 30 ukiwaangalia physical appearance inakataa. Lakini ukiulizwa mimi na miaka 27. Cheti sio umri. Wale wachezaji wetu umri umeenda.
Sasa kwa wachezaji ni tofauti.
Yaani kile kikosi kwako. Sasa tofauti yake ni yapi? Kuna mtu ambaye amekutana na mchezaji toka utotoni ya pale Simba. Amekulia Simba ni nani? Si wote waliokutana nao kinaonana, ameshaini labda Rwanda, ndio unamchukua unamweka pale.
Izla.
Hizi
Hiza ameonekana kwenye academy kuanzia Alliance.
Sasa wale kama wale kina Deula na miaka 19 mimi naamini. Lakini hao wengine umri umeenda. Shida ya wachezaji wa Simba age. Alafu pili hawaangaliwi. Hawafokewi fokewi. Yaani ule try again ni mstaarabu ule mzee. Yaani ukimwangalia sana anavyoongea ni mpole. Sio mtu wa kufoka. Pale inabidi apatikane kiongozi anaweza kufoka.
Kama yupi sasa?
Kuwafokea wachezaji. Sio marehemu alivyoondoka kwa na unaona kuna siku tulifungwa na Yanga akasema huyu sio Chama, anaumwa sijui nini nini. Ana uwezo wa kuongea. Watu waambie shida nini. Yaani kiongozi anatakiwa uwe vile.
Barbara.
Unawakomea wachezaji wewe si unawalipa.
Barbara.
Babra yule ni kiongozi pia.
Barbara. Ah.
Alikuwa na
Sauti imeshuka ghafla.
Babra alikuwa na uwezo yani.
Mchongo, kuna kucha.
Eti Barbara.
Kama mnanichonganisha hivi.
Mchongo.
Babra alikuwa kiongozi na sitaki kuamini kwamba hamna kiongozi bora Tanzania zaidi yake. Wapo, hawajapewa nafasi. Waliopo madarakani wameshindwa, waachie waje wengine. Kiongozi ambaye huna uwezo wa kumfokea mwajiriwa wako.
Ndo nakuuliza sasa Barbara.
Mchongo, unahisi hizi vitu zote ambazo zinatokea hamna tatizo la kikatiba ndani ya klabu ya Simba ambayo inafanya hao viongozi ambao unahisi hawana nguvu waonekane hawana nguvu?
Mi naamini kabisa kiongozi mwenye nguvu ni ule mwenye hela.
Aha.
Kwa hiyo pale Simba mwenye nguvu ni tajiri na mtu wake.
Kwa hiyo yani hata wakifukuzwa Mangungu, wakifukuzwa Try Again, wakija wengine, ila akibaki juu wale wataendelea, timu itaendelea kuwa vile vile.
Sasa try again sikia kaweka pale na Mo.
Mangungu kula zenu.
Mangungu kula, Mangungu tunamuonea tu. Sasa Mangungu ana kazi gani pale? Anamlipa mchezaji mshahara. Mangungu anachangia hata trip ya safari ya Simba.
Sasa Mangungu si ndo Mangungu ndo yupo pale kwa ajili yenu nyinyi.
Mzee wa watu. Sasa sisi mashabiki tuna nguvu. Leo hii Mo akikaa pembeni, nani ana uwezo wa kulipa mshahara mchezaji pale? Sisi mashabiki tuna uwezo wa kuwalipa.
Unahisi hicho ndio kitu ambacho kinafanya hata klabu ya Simba ishindwe kumove on hapa ilipo?
Yani
Kwamba kuhofia kwamba Mo akiondoka klabu ya Simba inayumba.
inakufa.
Kwani sasa yani hicho ndo kinacho hicho
Unaamini hicho kitu kinawezekana?
Mwenye nguvu, nisikilize, tajiri pale Simba ndo mwenye maamuzi ya mwisho.
ndo kile yani
Unaikumbuka klabu ya Yanga chini ya Manji?
Yanga ndugu zangu, yani nyinyi mnanigombanisha sana. Itaonekana nawasifia. Yanga wana msimamo.
Lakini aliondoka Manji watu wakajua imekufa.
Yanga asilimia kubwa ya Yanga mashabiki hadi uongozi wana hela.
Ni msimamo wao ndio ambao uliwafikisha hapa walipo leo.
So msimamo wewe wananchi wengi wana magari bana, mashabiki.
Hivi ni hebu ngoja, umesikia?
Sisi tunapewa lift. Nisikize kwambie, kuna kitu nataka nije, kuna logic inakuja. Mashabiki wa Yanga hawategemei uongozi kuishi. Unanielewa vizuri? Mashabiki sisi wa Simba tunategemea uongozi kuishi. Sawa, kuna mashabiki wengi 8 au 9 jobless. Wanaamka asubuhi kwenye kahawa, wakirudi jioni kiongozi. Mtu kama huyo haoni hata jambo aliendi sawa. Hawezi kuzungumza. Kwa unategemea Simba itabadilika vipi? Kama sisi wenyewe mashabiki hatuna uwezo wa kumuhimiza Mangungu aseme. Tukikaa kwenye press tunamtetea Mangungu tena. Haya, nani wa kuhimiza uongozi? Lakini wale Yanga ni tofauti. Alipozingua Manji, tuachie timu yetu, tunakupa masaa kadhaa, na akaacha kweli. Sasa haya, Simba nani mwenye uwezo?
Kwenye kufanya vibaya kwa ndani ya klabu ya Simba hamna mkono wa Mo popote ambapo unahusika.
Tajiri anahusika kwa 100%.
Simba kufanya vibaya.
Kwa sababu yeye ndio anatoa pesa za usajili. Nisikilize.
Lakini yeye asajili.
Mmejua nyie tunatoka tunasema kwamba oh, uongozi unasajili wachezaji bei ndogo. Sasa nyingine Mo anatoa hela ndogo. Kwa sababu hizo hela zinazotoka kuna watu tukiwa wapite nazo nusu, nusu nini?
Tukumbuke jamani, kamleta Benchika. Benchika huyu ambaye tuko tunazungumza hapa kwamba Benchika hatuwezi kumlipa, Simba haiwezi kumlipa Benchika, Benchika kashaenda sijui wapi, lakini huyo hapa Mo ghafla tu viongozi wenyewe wa Simba kafanywa surprise, Benchika huyo hapa nimemleta.
Yaani tajiri akiamua amtoe mchezaji Manchester amlete hapa Simba, anamshusha.
Anaweza.
Amtoe Ronaldo Uarabuni amshushe hapa, anamleta. Iko hivi shida.
Mchongo tafadhali.
Mo bilionea Mo aseme namtaka CR7 na tu Simba.
Sasa hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hivyo utajiri wa Mo na wa CR7 ni
Mo yuko juu kidogo.
Mo yuko juu mbali kabisa, mbali kweli kweli.
Mo yuko juu kwa
Unajua Ronaldo hana hata utajiri wa dola bilioni 500, nani milioni 500 dola hana.
sasa. Sasa.
Lakini Mo tunazungumzia B2. Yaani Ronaldo utajiri kwa Mo anaingia kama mara 5, si mara 4. Sasa anashindwa kumlipa.
Sasa hiyo risk ya kutumia pesa Ya kuja kumlipa Ronaldo kuja kucheza Simba, alafu wakati huo huo bado
Posta hazijatoka, kwenye tetesi za posta hazijatoka kwa wakati, mishahara watu hawajalipwa.
hawa wengine wote wachezaji wengine wote
Yaani ndio maana nasemaje ili swali la mustajiri, kwa nini? Tajiri ana uwezo wa kutoa pesa na akaifuatilia pesa yake kwamba je, huyu mchezaji aliyeletwa ni wa milioni 200 au wa milioni 20. Unaelewa? Ukiangalia ule usajili tuliofanya, hivi kuna mchezaji wa milioni 20 wa milioni 200 pale aliyekuja?
Chefundo sio msema milioni 400 pale.
Wewe subutu. Ah, subutu, milioni 400 umlipe beki.
Ah, sio mshahara, yani hela transfer.
Yaani usajili wa beki wa milioni 400 Tanzania.
Usajili inafika fika
Ah, nani beki ashasajiliwa milioni 400?
Chefundo anakwambia wenyewe
bwana.
Nani anasema?
za ndani hizo.
Ah, nisikilize babu, wale wachezaji ni wa maoko. Cheifondo milioni 400. Simba itoe milioni 400 kumsajili beki. Ah, subutu.
Haiwezekani. Kwa hiyo Chefundo unahisi wa shilingi ngapi?
Cesar Manzoki, nisikilize. Manzoki alikuwa yuko on fire. Vipers akataka milioni 200 wakashindwa. Alafu waje walipe beki milioni 400.
Kwani ngoja kwanza, MCHOME, unahisi usajili gani wa klabu ya Simba ambao umechukua pesa kubwa sana?
Sawa.
Hamna.
Wote ni bei rahisi.
Wote bei rahisi. Hakuna mchezaji. Nisikilize nikwambie, mkataba ni iko hivi, mkataba wa pesa nyingi kuna vigezo mchezaji anawekewa. Bana wewe ni beki, ukiruhusu goli moja kwenye mbili kwenye mchezo tunakukata hiki na hiki na hiki. Lazima viwepo hivyo vitu, hamna. Wale wachezaji kwanza sisi ndo yani tunawabembeleza waje kucheza kwetu. Kuna wachezaji ambao yani aged, viwango vinaenda mwishoni. Mimi ni mkubwa, nimeshaini labda 2019 18 huko. 2023 ndo nakuja pale. Ukiangalia rekodi za wachezaji wetu tuambie 2019 alifanya hiki na kile. So 2022 au 2023 amefanya hiki na hiki, hakuna.
Ah bwana, si tuna MVP kutoka msimu uliopita tu hapo tuna.
Onana MVP. Mbona cheka?
Anacheka eti tuna MVP wa msimu
Onana.
Onana yule mwenye bleach ana rasta.
uliopita.
MVP.
Jamani sikizeni waambieni, sawa. Na kingine nilichoona tatizo. Ndio maana mimi nikimtumiaga lawama Ahmed Ally, watu wanaambiaga sio vizuri, lakini Ahmed Ally sometime anatugombanisha sana na wachezaji.
Kwa hiyo medali ni tatizo.
Tatizo pia. Kwa sababu gani? Ahmed Ally anawapamba sana.
Ndo kazi yake.
Sio kupamba kupita uwezo. Yaani mimi nianze, unajua kuna sifa zingine nikikupa wewe, hata mwenyewe kikao unasema ah, MCHOME acha uongo bwana. Mimi sifa hizo mbona sina. Sasa unavyowapamba wale wachezaji, sawa ni kazi yako. Unavyowapamba wachezaji kupita kiwango. Unanielewa vizuri? Wakija kwenye pitch, wakitoa tofauti na kile ulichokisema, watu wanaanza kuwachukia. Hawakuchukii wewe. Hapo Tanzania tulivyowajinga. Baada tuhangaike na Ahmed Ally aliyesema electric fence, tunahangaika na wachezaji. Yule unatugombanisha serious. Sure. Kwa sababu gani? Onana kipindi anasajiliwa, jamani, nani ambaye hakutamani kumuona kwenye pitch?
Na mechi ya kwanza alionyesha.
Ali hivi sifa hivi hivi. Lakini anakuja uwanjani, Mungu wangu, mechi ya kwanza ya pili, shughuli ikaishia hapo.
Mechi ya unahisi wachezaji gani ambao wako ndani ya Simba wakienda kwenye kikosi cha Yanga wanaanza?
Kwa sasa hivi
Ndio kwa sasa hivi.
pale Simba yetu Kibu anaweza kaanza.
Kibu.
Kibu Yanga anapata namba kwa mawinga wale wa Yanga, kwa sababu mmoja ataka Maxi, mwingine ataka Kibu. Wanaohaba pia wa striker Baleke anaweza akapata namba.
Ah, okay.
Lakini wengine wote sasa Chama anaweza kumweka benchi nani pale?
Chama.
Unajua Chama ndio mimi mara nyingi naulizaga hili swali, naomba nawe nijibu. Wewe Chama unamzungumzia wa msimu gani?
Mimi nazungumzia
Chama huyu au msimu mitatu iliyopita?
consistency ambayo ameonyesha katika misimu yote ambayo amehudumu.
Mpira huko hivyo sasa ndugu yangu, nisikilize. Mchezaji anashine msimu huu, msimu ujao anashuka anauzwa. Hata vilabu vingi hata mbeleni tunaona.
Chama wakati anauzwa alikuwa ameshuka kiwango.
Alikuwa
Wakati anaenda RS Berkane.
Alikuwa wa moto.
amewaka. Na kama ni Chama yule unayemzungumzia Chama yule, Yanga ana namba.
Msimu uliopita ameonyesha
Ameonyesha nini?
alikuwa na assist nadhani 14.
14. Kawaida tu.
Assist 14.
Kawaida assist 14.
Kawaida.
Rekodi yenyewe ni assist 17 kwa Tanzania.
Mwanangu nisikilize, mchezaji unaisaidia timu sio ukicheza na Ihefu. Mchezaji unachezea timu. Unajua
Kawasaidia sana Champions League.
Kawasaidia Champions League, unasahau MCHOME, unasahau.
Power Dynamo chuma zake zote mbili kwa ameenda kushinda yeye.
Chama anaonekana tu kwa
Haya basi Saido anaanza Yanga.
hebu acha kuwakosea wananchi heshima. Unajua usinigombanishe na wananchi. Wananchi ndugu zangu mimi.
Bwana.
Saido
Usinigombanishe nao.
Emo.
Nisikilize nikwambie, Saido, Yanga swali mwache wenyewe.
Saido alikuwa anataka mkataba wa miaka 2, akamwambia tunakupa miezi 6, kiwango chao kimeshuka. Akasema anaondoka, akamwambia nenda. Yanga ndio timu Tanzania wachezaji wako chini ya klabu.
Basi ngoma.
Ngoma iko slow motion sana.
Electric fence.
Sasa anaweza kakaa namba ya baka. Wewe umeona hata sisi wenyewe tumempandisha namba 6 beki imemshinda. Che Malone ameshindwa kwa beki. Mbona anaangalia beki gani kila muda yuko mbele? Akaambia acheze namba 6 bado ikamshinda. Mule Che Malone hamna mtu.
Sawa, kwa sasa hivi hebu tuangalie Mwanaspoti hapa wamesema kikao cha saa 2.
Mbili.
Simba moto, viongozi wa charuka, mastaa wajibu mapigo. Wazuiwa kambini ili kumpokea Benchika. Wazuiwa?
Kambini.
Wazuiwa?
Kambini.
Wazuiwa
Kambini.
Wapo kambini.
kumpokea
Kocha baada ya hapo
Kidimbwi.
kidimbwi. Ina maana yote sio kambini, unaelewa? Sio kwa niaba ya mazoezi au nini, wampokee kocha. Wakimaliza separate.
Sasa mkimpokea kocha si ndo naye anakuja na program zake?
Unahisi kocha atakapofika tu kwa timu ilivyo sasa hivi ataruhusu watu wapanda nyuki, yani wewe nenda kidimbwi, wewe nenda
Eti kwamba hapo hapo
Unajua sikiza nikwambie kitu. Ana uwezo wa kubadili system ya wachezaji, sio kocha. Ni uongozi.
ni nani?
Kocha yeye anataka saa 10 wachezaji mwe uwanjani.
Kocha akisema MCHOME, kocha unahisi Benchika akiwaambia mimi nataka wachezaji na yani akiwaambia uongozi mimi nataka hichi hichi na hichi na hichi ili timu ifanikiwe.
Aha. Kwamba Benchika atafikisha maoni kwa nani?
Viongozi.
Uongozi ndio utaweza kuamua.
ndo ufanye kazi.
Kwa uongozi unaweza kupokea maoni yako, wakaangalia wakaona hana mashiko, wakaclash.
Champion wamesema hivi, kazi imeanza. Benchika atua na majembe mawili Simba. Aja na dawa ya Inonga na Che Malone.
Electrical fence Velani.
Dawa yao.
Amekuja na dawa yao.
Au labda kaambia nitawapiga benchi. Au dawa gani? Sikiza nikwambie, mwanangu, hawa watu sifa sana hawa. Labda dawa atafutie.
Una doubt na uwezo wa Che Malone pamoja na Inonga?
Na Inonga.
Kama wakiwa serious, sina doubt nao, lakini
Una doubt yoyote?
Okay.
Hawako serious.
hawako serious. Hawako serious sana. Yaani katika wachezaji ambao wananikera pale Simba ni hawa jamaa. Hawako serious. Unajua Inonga ni bonge la beki. Na Inonga hamna klabu yote Tanzania sio tamani kuwa naye. Wakipata mwanasaikolojia akamtengeneza Inonga huyo, akamwambia achana na majukwaa, achana na sifa, wewe fanya kazi yako. Bonge la mtu. Lakini sasa tatizo hawa jamaa wawili wote mastaa. Inonga anataka akokote mipira afike mbele, huyu anataka akokote mipira, hapo akamwambia Che Malone nenda namba 6 basi kwa kokote huko. Lakini bado hawa jamaa kama kweli Benchika atafanikiwa kisaikolojia kuongea nao wakaweza kutokucheza na sisi mashabiki. Electric offense kweli kweli.
Hivi ukizungumzia tu Benchika ni Simba imefika hapa.
Kocha ni mzuri, kocha ni mzuri. Ni unajua kocha mzuri anaonekana kwenye statistic, takwimu zake. Ni kocha mzuri na miongoni mwa vitu ambavyo vinatukosti sana Simba na vitaendelea kutukosti sana Simba ni statistic. Yaani sisi Simba bado tunasajili watu kwa numbers. Lakini unaweza kuona kwamba kocha anafanya vitu vizuri vile akiwa na nani? Akiwa na wachezaji wa aina gani? Hili ni swali la msingi ambalo inabidi kwanza ukae chini uliangalie. Je, wachezaji wako ulionao wanaweza wakakuofa kama wale walichomuofa kocha? Unaelewa? Ukiangalia USM Alger alikotoka ni vijana watupu, watoto wadogo mchaka mchaka. Wewe uje leo umkimbize Ngoma dakika 90, umkimbize Chama dakika 90, Saido mtagombana mwe uwanjani.
MCHOME, unahisi njia sahihi ya kumjaji Benchika ni huu msimu au msimu ujao?
Msimu ujao.
Anaweza akafika.
Haya anaweza kwa sababu sikiza ngombe.
Msimu
Matatizo ya Simba yako bayana. Mkimlaumu kocha umemtupia mzigo.
ngoja kwanza, msimu ujao mnaozungumza nyinyi, msimu ujao unaoanza mwezi, yani msimu ujao
Kwa hiyo Robertinho ilikuwa ni makosa kumtoa.
Januari dirisha dogo, baada ya dirisha dogo.
tunasema mwaka mpya Januari.
Mimi nasema wewe unaamini anaweza kafanya kitu kikubwa ndani ya huu mwezi mmoja?
Hapana, yani mimi kocha naanza kumfikiria.
Kwa sababu hapa si anapewa nafasi ya kusajili.
Ndio maana nasema msimu ujao. Sababu siamini kwamba dirisha dogo Simba itaachana na wachezaji 13.
Yaani mimi kocha
Siamini hicho kitu.
yani watakachokifanya Simba wataboresha baadhi ya maeneo kidogo.
Kocha anahitaji zaidi ya madirisha matatu kuhakikisha ana inject watu ambao anawataka. Of which mpaka sasa hivi atakuwa na dirisha moja tu la Januari ambalo Simba haiwezi kachukua wachezaji zaidi ya 4. Kwa ninavyoona, ndio maana nikasema msimu ujao kama anaweza akafika.
Sasa inategemea na kocha talent yake.
Okay.
Kama anaweza akawainua wakina Chilunda, wakina Abdalla ambao wako benchi, unaelewa? Wakina Duchu, Unajua coach, kuna makocha wengine wanaweza kaangalia wachezaji wakaona ni talent, wakawajenga psychology, wakawapa nafasi, wakafanya vizuri. Kwa kama yeye ana talent hiyo, wachezaji wapo wanaweza kawafufua, lakini kama anategemea wajao ni hadi dirisha dogo, na hadi dirisha dogo linafika Simba dhaifu hali. Ina maana kuna uwezekano mechi za makundi tulikuwa tushazicheza zote, si ndio?
Mechi inayofuata tarehe 2 na Jwaneng
Yeah. Kwa Simba inavyocheza unaiona nafasi ya ngapi msimu unavyomalizika?
Baba, sisi tupo kundi kimataifa au
na nyumbani.
Ni kwanza nyumbani kwanza. NBC.
NBC bana, Simba nafasi ya pili bana, haiwezi kutoka ile. Yaani sikiza nikwambie,
Na
Ya pili.
NBC ni ya pili, yaani katika ile top 3 Simba haiwezi kukosa hadi ligi inaisha.
okay.
Lakini pia anaweza akachukua ndoo.
Kuchukua ndoo uongo.
Kwa nini MCHOME?
Sikiza nikwambie, Yanga anazidi kutupiga gepu. Unajua ukimwangalia Yanga anavyocheza, si ndio? Anaogopeka, ni tofauti na Simba. Unajua Simba tumetoka kufungwa na Yanga na Mungu katuvimbia. Katukazia. Unaelewa?
Anasema enda kula mizoga.
Kakaza. Yaani sisi
Na alisema kabla ya mechi kwamba yeye anaenda kula mzoga.
na kautafuna kweli kweli. Katutafuna, yaani na Mungu katukazia. Baada ya kupigwa na Yanga na Mungu katukazia. Kwa hiyo maana Simba haitishi.
Na kimataifa je?
Sasa kimataifa kule kama vijana wa akademi.
Nusu malengo amesema ni kufika nusu finali.
Nusu gani vijana wa akademi wametuvimbia?
Naishia wapi?
Sikiliza Jwaneng Galaxy.
Nyinyi Jwaneng mnampiga nje na ndani.
Ngoja nikwambie. Nani aliyemfunga nani Wydad kwake?
Jwaneng Galaxy. Asa ndio mlivyosema mnapiga nje na ndani.
Asa sasa ndo nataka utuambie wewe.
Ya wewe acha basi hapa. Sikiliza, Jwaneng Galaxy kamvimbia Wydad, si Mohamed wa tano pale ule uwanja. Kamtia goli kipindi cha kwanza na kamvimbia dakika 90. Alafu mtu kama unaenda kwanza yeye, kwanza pale Jwaneng Galaxy ana vibe.
Simba inamaliza kwenye kundi na alama ngapi?
Wachezaji wana morale.
Kwa unavyoiona wewe.
Yani tunavuka kwenye hatua ya makundi kwenda robo.
Robo hatutoboi.
Okay, tunaishia hapa hapa kwa hiyo.
Kwa sababu tunaokutana nao ni wababe. Sikiza, Wydad atahitaji achukue pointi 6 kwa Simba. Iwe mvua, iwe jua, Wydad anaweza, ana uwezo huo.
Na anaweza akazipata.
Okay.
Wale Waarabu wanatumudu. Kwa Simba hii, nisikilize, kwa Simba hii Wydad aliyefungwa.
Sawa.
Unajua Simba akimaliza kwa Jwaneng Galaxy anaenda kwa Wydad, si ndio? Alafu anageuka naye. Anarudi naye kwa Mkapa. Yaani anapiga Wydad kule Mohamed wa tano, wanageuka naye kwa Mkapa.
Sawa.
Wewe acha masiala.
Sawa, MCHOME. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako leo.
Baba, mbona imekuwa fupi?
Imekuwa fupi. Fupi ndo nzuri lakini. Kuna chochote cha kumalizia?
Mimi kitu nachomalizia hii nafunga dimba ni waombe mashabiki. Unajua kuna kitendo walichokifanya hata mimi Mongoli kimeniuma sana. Yaani kitendo cha washabiki kukaa hadi saa 4.
Wapo waliofika saa 6.
Bana.
Wanasubiria gari itoke, wapige mawe, wawazomee wachezaji, ule ni ushamba. Yaani mimi sikupenda kabisa kile kitendo. Na kama wangekuwa ni vijana wangu ningewaonya wasirudie tena siku nyingine.
Na wale sio Mongoli.
Wale sio wa Mongoli. Sisi wa Mongoli hatuko hivyo. Ile ni timu yao mpya. Wamekaa vifungu vifungu jana. Siku ile kwenye mechi vifungu vilikuwa vingi. Mimi sikufichi. Mashabiki wa Simba tuache hayo mambo. Tunachotakiwa kukifanya, tunapoitwa uwanjani tuende. Tukifanya vibaya tutoe maoni, yatawasaidia. Kukaa na machupa na mawe kuwasubiria.
Wewe ulienda uwanjani siku ile?
Mimi MCHOME nikose siku muda ule ule, lakini kwenye dakika ya kama ya, unajua mimi sipendaji msukumano msukumano.
Ulitoka saa ngapi?
Nitoka kwenye dakika 90, sikuwa na dakika za nyongeza, niwahi kutoka. Niwahi kutoka, nakumbuka nilipigaga na nyie kidogo. Nikapiga na nyie kidogo. Ndio sheria za Wamongoli, unatoka kabla mpira uje.
Ukaondoka. Sawa.
Kwa mashabiki wa Simba ni waombe tuwe wavumilivu. Kocha tumepata, ana uwezo wa kufufua kilichokufa. I don't know. Otherwise tuvumilie dirisha dogo, tusubirie tuone usajili mpya wa dirisha dogo watarekebisha.
Usajili wa Manzoki na Adebayo, majina ambayo mnahusishwa.
Wazee tena.
Asasi ndio majina ambayo
Mule mule.
Mule mule.
mnahusishwa.
Sawa bwana, sisi tumemaliza hivi leo hii, lakini endelea kukumbusha promotion ya Royal Win inaendelea, ambapo inavyoendelea ndo tunaelekea kumaliza kwenye msimu huu. Hivi ambavyo tunazungumza mwezi huu wa 11 tarehe 30, promotion mpya ya Royal Win, msimu mpya unaanza, ambapo tunaenda kubadilika sasa. Utakumbuka msimu huu hapa tumemalizia tukiwa tunatoa Toyota IST pamoja na Nissan Dualis. Zimetoka Nissan Dualis 5 pamoja na IST 10, jumla ya magari 15. Watu wameondoka nayo hayo, lakini simu pia zilikuwa nyingi za kutosha sana. Msimu mpya sasa unaoanza tunakuja kitofauti.
Tuko na Harrier 5, lakini tupo na Nissan X-Trail 10. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua sasa ni nini ambacho unakitaka, uondoke na Harrier, uondoke na Nissan X-Trail. Ni wewe kuendelea kucheza mchezo wowote ule wa kasino kupitia promotion hii ya Royal Win utakapocheza kuanzia kwa shilingi 500, tiketi shilingi 500 kwa spidi moja, basi inakufanya kuondoka na hizi zawadi kutoka PM Bet. Mimi naitwa Justa Julius, napatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius. MCHOME.
Jamani, mimi kwa majina naitwa Al Habibi MCHOME Mapovu. On Instagram napatikana hivyo hivyo, MCHOME Mapovu.
MCHOME Mapovu.
Yes, of course.
Okay. Raymond?
ASAP_imo, nimerudi.
Ah, umerudi eh?
Akaunti yangu imerudi.
Haya, sawa. Pia tutatupata kwa PMTV TZ kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi fanya hivyo. Sisi tutakutana tena hapa kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.